Lushoto Plus tupo katika zahanati ya Viti ambayo ipo kata ya Shume. Zahanati hii muda si mrefu inatarajiwa kufunguliwa na kuanza kutumika rasmi. Hata hivyo pia takriban ya wananchi 6,000 wa kata hii wanaitegemea zahanati hii. Lakini pia wanapenda kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwasogezea huduma karibu, kwani hapo mwanzo walikuwa wanapata shida ya matibabu kwenda umbali mrefu Mavumo, Manoro na hospitali ya wilaya Lushoto. Mimi ni Salha Hoza, Lushoto Plus.
Hapa tupo katika zahanati ya Viti ambayo ni jengo jipya. Muda mfupi ujao, naamini miezi miwili ijayo, tunaweza kuhamia kwenye jengo hili jipya. Zahanati ya Viti ilikuwa ina zahanati ndogo ambalo jengo lilikuwa halikidhi kwa watumishi pamoja na kwa wananchi. Na kijiji cha Viti ukiangalia ni kikubwa zaidi kwenye kata hii kushinda vijiji vingine, na wananchi ambao wanahitajika kutumia zahanati hii ni wengi. Ndio maana imetulazimu wananchi pamoja na uongozi wa kijiji kwa kushirikiana na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu, kwa pamoja tukashikana, akatuwezesha na wananchi wakatoa michango yao na nguvu zao, na sasa tumemaliza jengo letu hili kwa ajili ya kuhamia kutoka jengo dogo kuja jengo kubwa. Kwa mimi binafsi napenda nishukuru hususan kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Tanzania na viongozi mbalimbali ambao ni Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili kwa kutuunga mkono, pamoja na Mheshimiwa diwani kwa kutuunga mkono. Kwa wananchi wa Viti sasa naamini watafurahia kuhamia eneo hili kwa sababu wananchi walioko hapa takribani ya watu 6,000 na walikuwa wanapata shida nyingi kutoka Viti kwenda Manolo, kutoka Viti kwenda Lushoto kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali, lakini kupitia jengo hili kwa sababu ni kubwa na litakuwa na department mbalimbali, naamini wananchi hawa watafarijika, watasaidika, hawatotoka Viti tena kwenda Manolo wala Viti kwenda Lushoto. Labda mpaka ikitokea waende Lushoto ni tatizo kubwa. Wetu wa kijiji cha Viti napenda kuwashukuru sana, wameweza kutuchangia pesa taslimu milioni 15,661,000. Mheshimiwa wetu mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Lushoto ametuchangia kiasi cha shilingi milioni 1 katika harambee tulioitisha. Bila kumsahau mheshimiwa wetu mbunge ametuchangia milioni 4,030,000. Pia bila kuwasahau wadau mbalimbali, shamba la Shume Viti na wananchi wangu ambao hapa wana viwanda mbalimbali wametuchangia milioni 6,710,000. Na pia mheshimiwa wetu mama wetu mpendwa Samia Suluhu ametusaidia kutuchangia pesa taslimu milioni 27, ambapo ukizijumlisha mpaka jengo limefika hapa tumepata kiasi cha shilingi milioni 54,671,000. Penda ni washukuru wananchi wangu wa kijiji cha Viti pamoja na mheshimiwa wangu mpendwa Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akishirikiana na mbunge wake Mheshimiwa Rashidi Shangazi na diwani wetu mpendwa Mheshimiwa Rashidi Kisimbo. Kwa sasa tunatarajia kufungua jengo letu baada ya miezi miwili ijayo, kwa sababu hapa tumebakisha choo tayari tushakipiga bati, bado plasta na milango na kufunika shimo. Then tuna shida ya incinerator, nayo bado pia pesa zao hatujajua kuwa tutazipata wapi, ila kwa kuungana na wananchi naamini tutashikana mashati kwa ajili ya maendeleo yetu, tutapata incinerator pia na shimo la kondo. Kwa hiyo hivi vitu viwili vitatu vichache vikimalizika, naamini tutahamia kwenye jengo hili. Ndio maana nikasema takriban ya miezi miwili ijayo tunaweza tuhamie kwenye jengo hili. Kiukweli kwa upande wa wahudumu sipendi kudanganya, wahudumu ni changamoto. Mpaka sasa zahanati yetu tuna wahudumu wawili, na hili kila siku tunalilia kwa sababu wananchi wa kijiji cha Viti ni wengi, wanahitaji huduma kwa wakati. Ushauri wangu nilikuwa naomba serikali kuu, Pia DMO wetu wa halmashauri ya wilaya ya Lushoto, mkurugenzi wetu, kwa pamoja wakishirikiana, tunaomba watuongezee wahudumu wawe wengi, ukizingatia na jengo letu hili kwa sasa ni kubwa, naamini kata hizi mbili Manolo na kata ya Shume, hili jengo litakuwa ndio kubwa zaidi ya yote. Hivyo tunahitajika kupata wahudumu wengi, tutakupatia wahudumu kuanzia 6, 7, naamini tutashukuru pia.